Tumeona hoja katika maeneo kadha wa kadha ndani ya baraza hili. Mfano, tumekuta hoja kwenye upande wa makusanyo na kumekuwa na gepu kubwa sana tulichotegemea na tulichokipata, lakini mtaalamu amezungumza kabisa, ni mtaalamu pia katika mambo ya ukaguzi, na tuna mkaguzi wa ndani, tuna wataalamu wa fedha ambao mna set targets. Sasa kwa utafiti wenu na ukaguzi wenu na uchunguzi wenu mliona tutapata bilioni, mfano milioni 900. Sasa tunapopata milioni 50, milioni 100, tunapata bumbuazi. Nini kimefanyika? Tunaelewana vizuri? Lazima tupate majibu ya msingi kwenye maeneo hayo, pamoja na sababu za kujitetea pia. Lakini nimeona kwenye eneo hilo hilo pia madiwani wameonyesha hisia zao, kurugenzi, kwamba wasikilizwe, wanaweza wakashauri kwenye vyanzo vya mapato, kwenye mawakala, kuna maeneo yanahitaji pia kusikilizwa. Kwa hiyo hili ni baraza, wewe unakuwa kama katibu katika baadhi ya vikao vyenu, lakini una nafasi ya kwenda kwa kina pamoja na mstahiki meya kuona kwamba mnakidhi na mnakaa pamoja, mnaliangalia jambo hilo, na mnaweza mkaitisha kikao maalum kabisa. Pamoja na vikao vya kikanuni, sheria haikuzuii kuitisha kikao kitakachochakata jambo la msingi litakalosababisha jiji hili lizidi kwenda juu. Mnaweza mkafanya namna hiyo. Mnaweza mkajifungia siku moja mkasema ajenda yetu leo siku hii moja ya dharura ni mapato ndani ya jiji basi. Yani msichanganye mahali pengine. Mtajadili mawakala, vyanzo vya mapato, masuala ya yote, maeneo yote yanayohusu fedha mkayaangalia, hata na kwenye mahoja labda mkayaangalia, mkizungumza kwa kina, mkafunguka, mkaona sisi hili tunaona tukienda hivi tutafanikiwa. Kwa hiyo tuna haja ya kusikilizana maeneo yote, lakini tukijifunga kwamba nina kikao cha kikanuni mimi na baraza na ajenda na muda quarterly, sawa, tutaacha mambo mengi hapa yanavurugika pia ambayo hayapo. Na tukisema sisi ni wataalamu tumefanya hivi, mengine tutayalazimisha, lakini baadaye tukija hapa hatukae kitu kimoja. Tutaona kama madiwani hatukutendewa haki, na tunayo sababu ya kuona haya yasitokee, na ni haki yenu Mheshimiwa Mwenyekiti Mstahiki Meya, kama ulivyosema kwenye kamati yako ya fedha, mpango na uongozi, mliona kwamba kwenye masuala ya fedha kuna maeneo hamjaridhika. Sasa ile ni kikao chenu, lakini baraza hili ninaamini mkitafuta hata ajenda moja tu ya kuongeza mapato mtakuwa mmetendea haki jiji kwa nguvu zote kubwa, na mnaweza mkaangalia kwenye maeneo hayo pia. Kwa hiyo makusanyo ni ya kuangaliwa mno, na niombe pia katibu tawala na timu yako maalum ya kuja kujiridhisha kwa nini mara mbili tulichokipanga kimekataa, tulitumia mbinu ipi, turudi nyuma na mbele tujiridhishe kwenye uhalisia wa mapato kwenye hayo maeneo. Utaona mfano kwenye eneo la service levy, naamini kutoka kwenye mahoteli, hoteli tunazifahamu, lakini tuliweka lengo, tumefanikiwa lengo kwa 27% tu. 73% hoteli hizo hazikulipa. Pale tuna mgogoro mkubwa mno wa kwenda dipu kwenye eneo hilo. Ni kwamba siku hizi watu Mwanza walali kwenye hoteli au zimefungwa. Hoja ya kwamba ametoka huyu akaingia huyu ni hoja dhaifu. Lazima tujifunze kudhibiti, kujua science ya huku kubadilishana kwa watu kumejengeka namna gani. Kwa hiyo hilo mkurugenzi na timu yako, DC, kamati ya usalama, mnaweza mkaongeza nguvu kwenye uelewa na ufahamu na utafiti wa kina kwenye maeneo hayo.
Mimi naitwa Vic Kotesha, diwani wa kata ya Nyamagana, jiji la Mwanza. Leo tulikuwa tuna hoja za ukaguzi. Tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na madiwani wote na nyinyi waandishi wa habari.
Tumejadili vizuri na tumechambua vizuri, na kama mlivyoona yako mambo ambayo yamejitokeza. Kwa mfano kuna magari chakavu ambayo mimi tangu nimekuwa diwani mara nyingi tumekuwa tukiombea vibali au mali chakavu iweze kuuzwa. Kwa hiyo nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametuelewa kwa nafasi yake akayapeleka, na mimi na imani kwamba tutapata vibali vya kuruhusiwa mali ambayo ni ya zamani. Lakini pia mmeona kila diwani ameonyesha hisia zake, amechangia vizuri kuhusu mambo ya tenda, mambo ya nini. Kwa hiyo tuko sawa sawa kama mlivyoona.
Kwa majina naitwa Alphonse Francis, ni diwani wa kata ya Maina. Nimekuwa miongoni mwa madiwani waliohudhuria kikao chetu cha leo. Kikao cha leo kilikuwa kinajibu hoja za CAG ambazo sisi kwetu kama madiwani wa halmashauri ya jiji la Mwanza limetupa changamoto kuona ni namna gani hoja tunazitatua. Kila hoja inapokuja kabla kufunga mwaka basi tunajitahidi kuzitatua changamoto zile, lakini kitu ambacho hatujafanya sasa leo kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza Robert Gabriel ametupa mwangaza, ametupa mwanga namna gani wa kwenda kuzitatua changamoto zile. Kitu ambacho tunakwenda kuahidi, mimi kama mheshimiwa diwani na wenzangu wote tumekubaliana kwa pamoja kwamba kuanzia sasa tuendelee kuzitatua changamoto zile zinazotokeza kwenye hoja. Dawa ya hoja sio kuzirundika. Yaani hoja ikija maana yake ni kwamba mnakwenda kuitatua ile hoja ili ifutike mje na hoja nyingine.
Ishu ya mawakala, jicho la ziada liwekwe hapa kwenye eneo hilo. Ishu ya mawakala, jicho la ziada liwekwe kwenye maeneo hayo. Lakini pia tuna wakaguzi wa ndani watatu. Mimi nilitegemea kwa uwepo wa wakaguzi wa ndani tupate viashiria pia vya haya mambo ambayo hayaendi. Hata kwenye haya mapato tunapozungumzia kwamba kwenye mapato kuna fedha zijaja, nini ni kimetokea pale? Kwa nini tumekusanya asilimia 23, 27, asilimia 73 hatujakusanya? Jicho la kikaguzi linasemaje la ndani? Nyinyi ni wataalamu wa kuangalia mifumo na kudhibiti mianya ambayo inaweza kujitokeza kwenye mapato ya ndani ya halmashauri.